Nilichukua jukumu hii kusafiri na baskeli kutoka kule Moyale hadi Busia kuhamasisha jamii, kwa maana mihadarati imekuwa kama janga kuu katika taifa letu la Kenya, na vijana wetu na jamii inazidi kupotea. Nimekaa na nikapata kujua hata rais wa taifa la Kenya ameshuhudia na kusema kuwa mihadarati ni kama changamoto katika taifa letu la Kenya. Kwa maana tukiona taifa letu la Kenya vijana wameingia katika mihadarati, inamaanisha katika miaka 10 ijayo hatutakuwa na vijana ambao wanaweza kuimarika kuongoza taifa hii. Kwa maana mihadarati imekuwa ni kama changamoto kwao, na unakuta vijana wengi wameingia katika mihadarati mbalimbali kama kulewa, kuvuta bangi, kutumia cocaine na ile zingine zote ambazo zinadhuru afya yao. Ndio maana nimechukua jukumu hii kufanya sensitization ama kupatiana ujumbe huu kuwa mihadarati inaua, ni sumu katika jamii. Ndio maana nimechukua jukumu hii kusafiri kutoka Moyale na hapa leo nimefika ni Isiolo na bado nazidi kusonga mbele ili nipate kufikisha ujumbe huu mpaka kule kaunti ya Busia. Kutoka Moyale nilianza safari tarehe 2 mwezi huu wa pili. Nimekava, nashukuru Mungu nimekava kilomita 529 sasa. Na ile kilomita ambazo ningestahili kukava ambaye Mungu nategemea Mungu atanipa nguvu hiyo nipate kufikisha ujumbe itakuwa kilomita 1250. Kwa upande wangu, wakati nilikaa chini na kuona jinsi nitafikisha ujumbe huu ya mihadarati kuwa inadhuru afya yetu, niliona afya yetu inahudhuriwa hasa kwa vijana, na vijana wengi sasa hivi wako katika mashule. Hii ndio viongozi ambayo tunawategemea kesho, kwa maana wapate elimu ya kuongoza taifa. Ninapofikia sub county ama county, ninapata kuhudhuria mashule, kuongea na wale watoto na kuhamasisha juu ya ubaya wa mihadarati. Ya pili, inapofika Jumapili, ninapata kuhamasisha wananchi wa Kenya kupitia makanisa. Nahudhuria kanisani kule, alafu naongea na wananchi kupitia kule kanisani ili niwapatie ujumbe juu ya mihadarati jinsi inavyoangamiza taifa. Na jukumu yangu kwanza iliyo ni umma zaidi kupata kutembea na hii baskeli. Nilipoteza ndugu, alipata kuaga miaka 2 iliyopita kupitia mihadarati mkali mno ambaye inaitwa cocaine. Ilimuua na ni uchungu ambaye ninaona na singependa familia yoyote ipate uchungu ambaye mimi nimepitia. Ya pili, nashukuru wazazi wangu wamelea katika familia ambayo sio ya mihadarati. Na nahuzunika sana ninapoona na ninapoendelea maisha hii. Najiona kuwa nikiwacha watoto wangu, ninapohaga, niwache hao watoto nimebarikiwa na Mungu, niwache katika janga hii ya mihadarati, itakuwa dhambi kwangu. Ndio maana nilichukua baskeli hii nipate kuhamasisha taifa nzima. Na ya pili, umeniuliza vyema kwa nini nimechukua jukumu kutoka Moyale hadi Busia? Kwa nini sio Nairobi ambaye ni headquarters za kaunti za maofisi zote katika taifa la Kenya? Ukiangalia Moyale ni border ya Ethiopia na Busia ni border ya Uganda. Mihadarati mingi kama bangi zinatoka kule Ethiopia na zingine zinatoka Busia. Kwa maana taifa letu tumejaribu kuikinga na tumejaribu kuweka masheria tusije tukawa na bangi ya kupandwa huku. Lakini unakuta mkora yule adui ya taifa letu anatoa katika taifa nyingine anaingiza katika taifa nyingine, taifa letu. Ndio maana nimechukua jukumu hii ya kusafiri kutoka Moyale hadi kule Busia. Nakumbuka vyema 2014 ni ndoto yangu ya kuhamasisha watu kutoka mihadarati ilipoingia kwa mawazo yangu. Nilisafiri na baskeli kutoka kule Marsabit hadi hapa Isiolo. Nikapata kuingia County Assembly, nikawaomba waheshimiwa county, wakapitisha sheria na ikakuwa ni sheria ya county juu ya mihadarati. Kule Marsabit pia nikasukuma, tulikuwa na the former governor ambaye ni Ukur, akanisaidia na akapitisha na spika wake, ikakuwa ni sheria. Hiyo ni tunda la kwanza, nashukuru Mungu ilifaulu. Safari yangu ya pili nilichukua baskeli tena, nikasonga na baskeli hii, the same baskeli unaiona sasa hivi, hadi kule Nairobi. Nikasukuma kule, tulikuwa kuna director wa NACADA ambaye ni mkuu wa NACADA katika county, taifa nzima, alikuwa ni Mr. Jaguar. Jaguar aliniahidi kuwa ataleta ofisi ya NACADA kwa ground. Alileta ile ofisi ya NACADA Isiolo na akatuletea kule Marsabit. Pia nashukuru Mungu ilifaulu. Changamoto ambazo nimezipitia, unakuta nasafiri na hii baskeli 500 km. Unakuta kutoka upande wa Moyale kuja hadi Sololo ni around 250 km na ni jangwa. Iko mahali hata ilifika ile jua ilinishinda nguvu nikaingia kwa Kalabati. Lakini kule kwa Kalabati nilikutana mnyama ambaye anaitwa nyoka. Ikabidi niendelee na safari. Ya pili, nashukuru sana Wakenya. Wengi wamenisaidia. Unakuta naingia kwa town ambaye hata sijui watu. Lakini unakuta mtu anapoona ile jukumu nachukua ya kuhamasisha wananchi, Wananipatia maji, wengine wananipatia mahali ya kupumzika. Nasema asante kwa Wakenya na ninaomba tuzidi kusaidiana na tuzidi kusimama pamoja, kwa maana bila nguvu yao hatutaweza hii vita, sitaweza peke yangu. Alafu ya pili, ile kitu ingenifanya na itanifanya niwache kuendesha baskeli. La kwanza, jinsi kiongozi wa taifa letu alisimama na kusema anapigana mihadarati. Viongozi wote kutoka county level wasimame na rais. Tusimame tuokoe taifa letu kutoka mihadarati. Alafu ya pili, tuwe na rehabilitation center to all counties. Alafu presenters wa NACADA office wawe katika every ward, kwa maana taifa letu inaanza na ward, sio county level. Ward ndio inajenga county na inajenga taifa. Hiyo ndio kitu naweza kuomba taifa letu, na tukifaulu yayo tutasikia hii mihadarati itakuwa.